Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN katika siku hii ambapo zimesalia kama saa 4 hivi kabla ya kuapishwa kwa rais wa 45 wa taifa la Marekani Donald J. Trump, ambaye atakuwa anachukua hatamu ya uongozi kutoka kwa Barack Obama ambaye ameweza kushikilia hatamu hiyo kwa miaka 8 iliyopita. Tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi na za ukamilifu kutoka Marekani kuhusiana na suala hilo, lakini kwanza tuingie katika masuala ya hapa nchini. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Lensa Owino. Ni rasmi sasa, Wafula Chebukati ndiye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC baada ya kuapishwa katika mahakama ya juu mapema hii leo. Makamishna 6 wa IEBC aidha waliapishwa. Sita hao watakaosimamia uchaguzi mkuu mnamo Agosti tarehe 8 ni Consolata Nkatha, Bucha Maina, Boya Molu, Roselyn Akombe, Paul Kurgat, Margaret Wanjala Mwachanya na Abdi Guliye.
Ladies and gentlemen, I further assure you that under my leadership at the IEBC, the Commission will exercise impartiality and independence as provided for under Section 26 of the IEBC Act. In this regard, I pledge to work with all stakeholders within the law to ensure that we have a free, fair, and credible election come August 8th this year.
On behalf of all the public servants trying to make this process as efficient as possible, we would like to appeal to the politicians not to attack public officials when they are exercising their functions, because it is demoralizing and because it interferes with the independence of those offices. I hope, Mr. Chairman, that you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution.
Remember, your authority is to carry out your constitutional mandate in the management of political electoral processes, which is derived from the people of Kenya, a people that you must have a honest conversation and a relationship with. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. That we cannot afford to go back to. It is the people who cast the votes who must carry the day.
Tuingilie masuala ya afya sasa, ambapo wasimamizi wa kliniki kwa kimombo clinical officers hawataenda mgomoni hadi mazungumzo baina yao na baraza la magavana nchini yakamilike katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Kwa mengi zaidi tunajiunga naye Nick Wambua aliyehudhuria kikao cha maazimio hayo mapema leo. Nick, hebu tueleze nini ambacho kimewasababisha wasimamizi wa kliniki kuchukua uamuzi huo, maana tulikuwa tunaarifiwa kuwa walikuwa wanastahili kwenda mgomoni kuanzia siku ya Jumapili.
Naam, bila shaka Mashirima, ni kuwa wasimamizi wa kliniki walikuwa wametoa hoja zao kwa serikali ili waweze kupata baadhi ya mambo ama baadhi ya maswala kama vile mshahara kuongezwa na vile vile wale tunaita interns ama wanafunzi katika taaluma kuweza pia kupata mishahara katika mambo mengine mengi tu ambayo walikuwa wameweka mbele ya serikali. Lakini mwaka uliopita, mwaka 2016, ambapo maafisa hawa ama wasimamizi hawa wa kliniki walikuwa wametangaza mgomo wao, wakaweza kuahirisha kwa siku 45, ambapo siku hizo 45 basi zilikuwa zinakamilika Jumapili mnamo saa 6 usiku. Na basi kufikia sasa ni kwamba wasimamizi hawa hawataenda mgomoni kwa sasa, ila kwa sasa kati yao na serikali za kaunti wameweza kuweka maafikiano ya kwamba wataweza kufanya mazungumzo katika muda wa wiki mbili, waweze kuangalia ile matakwa ambayo wasimamizi wa kliniki wanataka, na iwapo kweli serikali za kaunti pamoja na serikali kuu zinaweza kutimiza matakwa yao. Na hivyo basi inamaanisha kuwa iwapo baada ya hizo wiki mbili, iwapo hawatakuwa wameafikiana, huenda wataitana tena labda kutangaza mgomo wao ama kuitisha mgomo. Na kwa sasa Mashirima, Hawa maafisa ama wasimamizi wa kliniki wameweza kutoa hatua hizi ama waliweza kutangaza hatua hizi, ambapo kuanzia jana tulikuwa tunafikiria labda huenda wakafanya mgomo na kufuatia ile hatua ambayo madaktari kwa sasa wanaendelea kushikilia. Pia tunakumbuka kuwa nesi wiki chache zilizopita ama mwezi Disemba mwaka 2016 pia waliweza kutangaza kuwa mgomo wao ulikamilika baada ya kuahidiwa asilimia 20, ambapo pia kufikia sasa leo Panyako ameweza kusema kuwa ameweza kutoa siku kadhaa kwa serikali kuweza kutimiza ahadi yao ya asilimia 20 ya nyongeza, na kusema kuwa iwapo basi serikali itakuwa imetimiza hayo, huenda pia wakaitisha mgomo tena. Na hivyo basi hii ni kumaanisha kuwa sekta ya afya kwa sasa inaathiriwa na misururu ya migomo ambayo kwa sasa endapo basi wasimamizi wa kliniki wangeitisha mgomo mnamo Jumapili, basi ingekuwa ni hatua kali zaidi na haswa kwa ambao wanapokea matibabu ambao ni wagonjwa. Lakini Mashirima, kidogo tu tuweze kusikia wale maafisa wa chama cha wasimamizi wa kliniki wameweza kusema nini.
We have asked our member that we have already, we have suspended, we are looking, considering to suspend the strike on consultation with the NEC members and the other governing council members of our union. And that is to say that we need also to demonstrate goodwill toward the government. We had been seeking this audience for long, but now we have the audience. I think we not ponder on that chance. We'll be able to discuss about with on the document, and we believe that we'll be able to address. The document has a number of issues that we have raised, starting from a job group, where we are asking that they relook into how we are doing the job group. We have proposed that our people be considered. We'll be able to share the document so that you can look into detail. We are also calling for salary harmonization. It can only maybe mean there is discrimination if a junior officer is rewarded to actually earn more than a senior officer.
We are ready for give and take, but of course to a certain extent, because we also feel that we have to be compensated for what we do. And this is a question that now we'll be able to answer after 2 weeks, after we have now the final document.
Nick, hebu tueleze kidogo kama kwa sababu umeweza kuzungumza na wasimamizi hao wa kliniki, je, utendakazi wao umeathirika kwa njia gani katika siku 47 ambazo madaktari wamekuwa kwenye mgomo?
Mashirima, ni kwamba wasimamizi hawa kliniki mara nyingi ndio walio mashinani ama kule ndani zaidi, ndio wanaohudumia yule mwananchi wa kawaida. Na hivyo basi wanasema kuwa wao nia yao kuu ni kuwa walikuwa, manake waliweza kuitwa na serikali kuweza kuketi chini, na katika hizo siku 45 ambazo walikuwa wametoa kwa serikali, basi serikali imeweza kuoneshana nia ya kuweza kusaidia ama kuweza kukubaliana nao, kuzungumza nao kuhusiana na matakwa yao wasimamizi wa kliniki. Lakini katika siku hizi 45, Mashirima, ni kwamba huduma ni kama kawaida, ila tu wanaosema ni kuwa kulingana na matakwa yao wale niliowaita interns ama wakufunzi wa taaluma basi hawapokei malipo yoyote. Pia kuna ile tunaita call allowance kwa kimombo, Mashirima, wanasema kuwa hawapati hata ingawa wanaweza bado wanaendelea kutoa huduma kwa wananchi, lakini kwa sasa wanasema kuwa haya ni mambo ambayo kwa sasa yamepitwa na wakati, na hivyo basi wanataka serikali iweze kuingilia kati na kuweza kuwapa marupurupu kuhusiana na huduma hizi ambazo kwa mara nyingi wanaweza kutoa. Hawa ndio maafisa ambao mwananchi wa kawaida anahusiana nao mmoja ama kwa karibu sana, na hivyo Mashirima wanasema kuwa iwapo serikali ni nia nzuri, basi kuna haja kubwa zaidi wao kuweza kuongeza angalau kitu kidogo tu katika mishahara yao na marupurupu, ili angalau waweze kuwa katika kiwango kimoja na madaktari. Wanasema kuwa mara nyingi wakati serikali inapoongeza mishahara, tuseme ni manesi ama tuseme ni madaktari, hawa wasimamizi wa kliniki wanasahulika, hata ingawa wao ndio ambao wanafanya Kazi ambayo mara nyingi inahusiana na mwananchi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo basi wanasema kuwa iwapo serikali itaweza tu kuangalia kitu kidogo, itaweza kuangalia kidogo kuhusiana na matakwa yao, waweze kuweza tu kidogo waweze kuambia shukran kwa ile kazi ambayo mnafanya, basi wanasema watashukuru. Lakini kwa sasa wamesema kuwa wito wa serikali ni kuhakikisha kuwa ama umeonyesha nia ya serikali kwamba wako tayari kuhudumia mwananchi wa kawaida. Ndipo basi wamesema kuwa wameweza kuwapa serikali hizi wiki mbili, wamekubaliana nao kwamba hizi wiki mbili wataweza kuketi pamoja na kuweza kutoa maamuzi ama kuweza kuangalia matakwa yao, na iwapo basi atakubali itakuwa ni vyema, na iwapo basi hawatakubali hawana lingine ila kurudi ama kufanya mgomo.
Asante sana Nick Wambua hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimewafanya wasimamizi wa kliniki kusitisha mpango wa mgomo siku ya Jumapili na kuipa baraza la magavana wiki mbili katika kile kinachotarajiwa kuweza kujaribu kutekeleza yale matakwa ambayo wako nayo. Lakini tukiingia katika masuala ya siasa, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliandamana na gavana wa Migori Okoth Obado huko Nyatike kuwarai wenyeji kujiandikisha kwa wingi kuwa wapiga kura. Gavana Obado ambaye sasa amejiunga rasmi na chama cha ODM na kwamba anakitaka chama hicho kumpa tiketi ya kutetea kiti chake, aliwaambia wenyeji wa Nyatike kwamba amerudi nyumbani na kwamba ODM ndicho chama cha ushindi kuanzia mashinani hadi kiti cha urais.
Ni mondo ruodhe ma entie sani ni onego nune.
Adopt a polling station.
I want to appeal to you to be the agents of Raila so that we mobilize all the potential votes that are there. Let each and everyone, let all and sundry come and register so that come 8th of August 2017, we'll be having enough votes to ensure that Raila becomes our next president.
Lakini vile vile nimewaambia wazidi kudumisha amani. Hatutaki fujo, hatutaki ghasia, hatutaki watu wauane wakati wa hii kampeni ya kura. Lakini siku hizi ambazo zimebaki 27 nataka zitumike kwa kutoa watu na kwenda kujiandikisha kama wapigaji kura.
Kwingineko, vipo vitambulisho zaidi ya 4,000 katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya ambavyo havijachukuliwa na wenyewe. Afisa mkuu wa usajili katika eneo hilo Julius Itwamware amewataka Wakenya hao kuvichukua vitambulisho hivyo ili wajiandikishe kuwa wapiga kura. Amesikitika kwamba hali hiyo inatokana na kwamba waliotuma maombi ya vitambulisho hivyo wanatoka jamii za kuhamahama wakitafuta lishe kwa mifugo wao. Alisema kwamba vitambulisho 1,800 havijachukuliwa Garissa, Wajir 1,100 na Mandera 1,122.
Wish to appeal to the public to come forward and collect the ID cards which have been lying in our various offices and the chiefs' offices, because we are distributing them to the chiefs and others are in our offices, and I wish to appeal to them to come and pick so that they can register as voters and elect a leader of their choice.
Nafikiri vitambulisho 560 inaweza kumpitisha MCA mmoja katika ward yoyote ya area hii. Kadi 500 ni nyingi. Kwa hivyo ningelipenda kutoa mwito kwa wananchi wetu wa Garissa, wale ambao walikuwa wameapply kutafuta vitambulisho, tuko na vitambulisho 560 na ningeliwaomba kwa unyenyekevu wakuje kwa ofisi zetu, ofisi za machief, ofisi ya registrar, Ili wachukue vitambulisho vyao na waende wajiandikishe kwa kupiga kura.
Tukiachana na hayo ya usajili na vitambulisho ambavyo havijachukuliwa na wenyewe, bidhaa ghushi za kiasi cha shilingi milioni 2 zimepatikana katika duka moja kwenye eneo la River Road hapa jijini Nairobi. Maafisa kutoka kitengo cha kuchunguza uhalali wa bidhaa nchini almaarufu kama Anti-Counterfeit Agency na taasisi ya ubora wa bidhaa nchini Kenya Bureau of Standards wamesema kwamba baada ya ongezeko la malalamishi kutoka kampuni ya Solartech sawa na wananchi kwamba bidhaa za elektroniki kutoka duka hilo zilikuwa na kasoro, waliamua kuhakiki madai hayo. Gabriel Waiganjo ambaye ni mpelelezi kutoka KEBS amesema vijikaratasi vya KEBS kwenye baadhi ya bidhaa kama vile Solartech Fridge Guard, Appliance Guards na Aircon Guards kutoka duka hilo hazikuwa halali.
We have received a complaint, and actually not once, but numerous, from consumers and also from the owners of the trademark. Essentially, we normally enforce violation of the intellectual property rights. And intellectual property rights are divided into a number. Particularly what we are dealing with here is a trademark. And the trademark that we are dealing in here is a Solartech. Definitely we have found enough, about approximately 1,000 or more pieces, which are going to almost an approximate value of 2 million.
When we get these ones in the market as Kenya Bureau of Standards, we seize them from the outlets. Then we go and destroy them because they are safety, because of the safety aspect. They are unsafe for use in Kenya.
Moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari wetu Cecilia Wakesho ambaye alikuwa katika eneo hilo mapema leo. Cecilia, hebu tueleze, mbali na kufanya ziara hiyo ya kushtukiza katika duka hilo, ni hatua gani zingine ambazo zimechukuliwa na maafisa hao katika kujaribu kudhibiti hali kutoka kwa duka hilo?
Naam, asante sana Mashirima, na kama ulivyohakiki hapo mbeleni ni kwamba ni kweli tulikuwa katika eneo la River Road hapa jijini Nairobi, ambapo maafisa kutoka kile kitengo cha kuhakikisha kwamba kuna uhalali wa bidhaa kwenye soko, ukipenda Anti-Counterfeit Agency, na vile vile ile taasisi ya ubora wa bidhaa nchini ama Kenya Bureau of Standards, waliweza kufika pale na kuhakikisha kwamba zile bidhaa kama vile malalamiko wameweza kupokea kutoka kwa wananchi kwamba bidhaa za kielektroniki ambazo wamekuwa wakinunua hazijakuwa halali, zimekuwa na matatizo hapa na pale. Na pale maafisa wale ambao walikuwa wamefika pale wameweza kuzinasa zile bidhaa za kiasi cha milioni 2, bidhaa ambazo ni pamoja na hizi fridge guard appliances, ambapo wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba wakati mwingine unanunua kifaa kile, lakini unapokwenda nyumbani wakati mwingine kinakulipukia, ama wakati mwingine hata hakifanyi kazi vile ambavyo ulikuwa umetarajia. Nakumbuka ni vifaa ambavyo vingine vinatoka kama mataifa kama vile China, vingine sijui vinatengenezwa wapi, wanasema River Road. Kwa hivyo zile bidhaa zimeshikwa, na kwa kawaida bidhaa zile zinapokamatwa, maafisa wale wanazichukua wanaenda nazo, kisha wanaziharibu kabisa kabisa. Maanake inaonekana kwamba haziko halali tena, hazifai kutumika na mwananchi, maanake ni bidhaa ambazo zinaweza zikamdhuru kwa hali moja ama nyingine. Mashirima.
Kuna hatua katika ziara hiyo?
Yule mwenye duka mwenyewe hakuwa pale, wale wauzaji ndio walikuwa pale. Kwa hivyo hakuna yote ambaye ameweza kutiwa mbaroni, lakini shughuli nzima imeendelezwa. Manake ujumbe ambao huwa nafikiri unawasilishwa kwa wenye tabia kama hiyo ambao ni wengi nchini, ni kwamba unapofanya hivyo basi hasara inakwenda wewe mwenyewe. Lakini nafikiri kadri muda unavyosonga, kumbuka ni mtu ambaye labda amepoteza kiasi kikubwa cha fedha, basi huenda akatiwa mbaroni ama pia akajiwasilisha pale labda kuweza kujitetea ama kusema ni kwa nini ameweza kuwa akitekeleza biashara kama ile, lakini hakuna yeyote ambaye ameweza kutiwa mbaroni leo hii.
Ziara kama hizi za kushtukiza zitafanyika katika maduka mengine ama ilikuwa tu ni jambo la mara moja?
Hili lilikuwa jambo la mara moja, manake ni duka ambalo maafisa wanasema kwamba wamepokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na vile vile kampuni ya Solartech, kampuni ambayo ndio imeathirika pakubwa kwenye kisa hiki ama kwenye msako huu. Kwa hivyo kufuatia malalamiko hayo, ongezeko hilo la hayo malalamiko, kila mmoja anasema kwamba leo bidhaa niliyonunua imeniathiri. Kwa hivyo wakaona kwamba pale lazima kuna tatizo. Kwa hivyo ni duka hilo moja tu ambalo siku zake labda zilikuwa zimefika 40, na pengine kwenye siku zijazo basi wengine labda watapata funzo ama wataweza kutekeleza ziara hiyo kwenye maduka mengine. Lakini kwa leo ni pale tu River Road, duka moja, na bidhaa zenyewe zilikuwa za takriban milioni 2 Mashirima.
Na asante sana Cecilia Wakesho hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na ziara hiyo ya mashirika yanayosimamia uhalali wa bidhaa katika eneo la River Road hapa jijini Nairobi. Moja kwa moja basi na kupeleka hadi maeneo ya kati ya nchi ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaendeleza ziara yake katika kuhamasisha wananchi kuweza kujisajili kama wapiga kura. Ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaendeleza ziara yake ya uhamasishaji kwa wananchi kujisajili kama wapiga kura. Hapo jana alikuwa katika kaunti ya Murang'a, hii leo pia mapema alikuwa katika kaunti ya Isiolo, na tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi kuhusiana na yale mambo ambayo ameweza kuwazungumzia wananchi. Mwanahabari wetu Carol Nderi yuko katika maeneo hayo na atakuletea taarifa kamili katika taarifa zetu za baadaye. Tuvuke boda.